Tunapozungumzia mifumo muhimu ya kiikolojia duniani, hatuwezi kuweka kando misitu. Ufyonzaji wa hewa ya ukaa na uhifadhi wa bayoanuai vyote vinafanywa na misitu. Mbali na changamoto nyingi ambazo misitu ya Tanzania inapitia, bado haijakata tamaa katika kutunza na kuhifadhi viumbe vinavyopatikana kwenye misitu yenyewe au hata vile vilivyo nje ya misitu. Hifadhi ya mazingira asilia Mlima Rungwe ina historia ndefu iliyoanzia mnamo mwaka 1949 ambapo ilianzishwa kwa mara ya kwanza kama hifadhi ya msitu ikiwa na eneo lenye ukubwa wa hekari 13,652.1. Hifadhi hii ina uoto wa misitu ya milimani iliyobeba viumbe wa kipekee. Kutokana na umuhimu wake katika uhifadhi, mwaka 2009 msitu ulipandishwa hadhi na kuwa hifadhi ya mazingira asilia ili kuboresha uhifadhi wake. Mpaka sasa hifadhi ina jumla ya hekta 24,680.1 zinazohusisha hifadhi ya Mlima Rungwe, msitu wa Mporoto na Sawago. Endapo itabaki salama bila kusumbuliwa, misitu hii inaweza kutengeneza tabaka la uoto linalokuwa na misitu au spishi za aina tofauti tofauti. Mlima Rungwe ndio kivutio kikubwa ndani ya hifadhi. Kilele cha Mlima Rungwe chenye urefu wa mita 2981 kutoka usawa wa bahari kinashikilia nafasi ya tatu kwa urefu nchini Tanzania. Ndani ya msitu kuna mimea mingi yenye sifa na simulizi za kusisimua. Huwapa mgomba pori, mmea mrefu jamii ya ndizi wenye kudumu muda mrefu, una shina moja katikati linalofanya ufanane na mti. Mmea huu unaweza kufikia urefu wa hadi mita 6. Huu ni mmea unaohifadhi maji mengi sana. Inasemekana watalii wanaweza kupata maji ya kunywa kutoka kwenye mmea huu. Wakati wa kupanda Mlima Rungwe, njiani tunapishana na miti ya aina mbalimbali ambayo unaweza kujifunza zaidi kuhusu miti hiyo, kwani mingine imewekewa vibao vyenye taarifa za mti husika ikiwemo jina na mwinuko wake. Huu hapa mwisia, wenyeji wanadai ni mti wa dawa na ukichemshwa unakuwa na rangi ya damu. Misitu ni chanzo cha maji safi. Misitu pia inaweza kuathiri moja kwa moja kiasi na ubora wa maji. Miti iliyofungana, matawi na mizizi inahifadhi na kutoa mvuke ambao unasaidia kudhibiti mvua. Lakini pia miti hiyo hiyo inaweza kusaidia kupunguza nguvu ya maji inayoweza kusababisha mmomonyoko wa udongo. Miti ni sponji asili katika kufyonza, kutunza, kuhifadhi na kuchuja maji na baadaye kuyatiririsha taratibu kwenye vijito na mito. Jamii zinazoishi karibu na hifadhi hii zinanufaika sana na msitu huu, kwani zinaweza kupunguza gharama za kusafisha maji, kazi ambayo itakuwa imefanywa na msitu. Kwa upande mwingine, uwepo wa maji msituni una athari za moja kwa moja katika afya ya msitu na viumbe vilivyopo, jambo ambalo linaeleza umuhimu wa uhusiano kati ya misitu na maji. Miti inahitaji kiwango sahihi cha maji ili kukua na kuwa na afya. Uwepo wa hifadhi hii ni muhimu kwa maisha ya watu wa Mbeya. Inasemekana karibia 70% ya maji yanayopatikana katika mkoa wa Mbeya yanatoka katika hifadhi hii. Kama ilivyo kawaida, ndani ya msitu kuna hali nzuri sana ya hewa. Kwa kutambua hilo, maeneo machache yametengenezwa kwa ajili ya kupumzika wageni na kufurahia mandhari ya msitu. Hii hapa kambi ya watalii Kandoro, yani Kandoro Campsite. Viti vilivyopangwa na kuzungukwa na miti, hali ambayo inakufanya uhisi uhalisia wa eneo hili. Msitu huu una tabaka 4 za uoto. Kwa muda wote huo, tumekuwa tukikatiza kwenye tabaka la chini kabisa lenye miti mingi iliyofungana. Tabaka hili lina miti mirefu ambayo matawi na majani yake ya juu yanafungamana na kuruhusu kiasi kidogo sana cha mwanga kupita. Hapa pia ni nyumbani kwa viumbe adimu zaidi duniani. Huyu hapa ni kipunji. Kipunji aligundulika kwa mara ya kwanza katika hifadhi hii mwaka 2003. Tunavyozidi kupanda, tunapata kuona mabadiliko ya hali ya msitu. Miti inakuwa michache na haijafungamana ukilinganisha na tulipotoka. Unapokuwa juu ya kilele cha mlima Rungwe, unaweza kuona msitu vizuri, pia mabonde na miji iliyozunguka hifadhi. Hifadhi ya mazingira asilia Mlima Rungwe ni tunu isiyoweza kulinganishwa na chochote. Karibu Rungwe. Karibu mkoa wa Mbeya.